Mama, tutaendelea kuyakubali haya matokeo hadi lini? Mimi naona kuna namna nyingine ya kufanya. Ni lazima tuchukue maamuzi mama. Binafsi naona ninayo haja ya kwenda kuwatafuta ndugu zangu. Ndiyo mama, maana nimechoka kuteswa na ndoto kila siku. Usiku kwangu umekuwa mrefu. Mara nyingi wananijia ndotoni. Ninawaona mama, tunakaa tukizungumza pamoja. Naomba uniruhusu mama. Roda mwanangu, labda wasema ukweli, lakini mimi binafsi napata ukakasi juu ya kukuruhusu wewe kwenda mjini. Kumbuka mwanangu, huko mjini ndiko baba yako alipotelea, lakini ndiko alikopotea ndugu zako. Jiji lina mengi, na wewe hukuwahi kufika jijini ukiwa na akili zako timamu. Utaanzia wapi mwanangu? Nitakupoteza na wewe, si nitakufa kwa amani. Mama, mimi binafsi naona bora tujaribu kuliko kukaa na kusubiri miujiza au tuwe tumekata tamaa. Haitakuwa na faida. Mimi naamini kabisa mama, ndugu zangu watakuwepo, hata baba naye yupo. Tuendeleze jitihada za kuwatafuta. Yaliyopita si ndwele mama, tugange yajayo, kwa maana hii familia itakapokutana tena tutatengeneza familia mpya yenye kutengamana upendo. Tutasahau yote yaliyopita mama yangu. Naomba uniruhusu mama, mimi nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza na kuahidi si nitakuangusha mama yangu. Hapana Roda, mimi sikubaliani na wewe mwanangu. Ushauri wangu wa mwisho ni kuwa tuendelee kumwamini Mungu na tumwachie kila kitu. Nina imani yeye atatenda kwa majira na nyakati atakazo, lakini wewe hautaweza. Huko mjini hauna ndugu hata mmoja. Nakumbuka kipindi cha utu uzima hukuwahi kufika. Utaanzia wapi? Jiji lina mambo mengi. Kuna simba wawili mjini, magari na simba watu. Mwanangu, sitaki kukupoteza. Baki hapa hapa. Mimi naamini Mungu atafanya vile anavyopenda, na kama iliandikwa tutawaona tena ndugu zako, tutakutana nao tu. Kaka, kwani nini kimetokea? Mbona mimi siwajui jamani? Kwa nini mmeniteka na mmenileta hapa? Mi sifahamiani na nyinyi, sijala chenu. Tatizo nini? Hebu niambieni jamani. Maisha yenyewe magumu, tunaongeza na kutekana tekana, ugumu unazidi mara mbili.
Hebu funga hilo bakuli we mwanamke. Ina maana wewe hujui kwa nini upo hapa. Upo hapa kwa sababu unasubiri kufa. Ina maana ungekuwa mtu mwenye akili na busara, ungetumia muda huu kusali na kumwomba Mungu akusamee madhambi yako uliyoyafanya duniani. Nisikilize, fanya hilo jambo kwa sababu hatuna muda zaidi. Tuna masaa 24 tu ya kukuacha ukiwa hai.
We baba, jamani, sasa mnaniua kwani mimi nimefanya nini? Jamani, mimi sitaki kufa. Nakufaje jamani? Mwenzenu muda wangu bado, mnanipeleka mulelo wakati Mungu hajaniandikia. Kwani mimi nimefanyaje? Nyinyi ndio watu wasiojulikana jamani. Nisameheni, naweza nikawatafutia hata mtu mwingine mumuue. Mimi mwenzenu niacheni jamani, bado nina majukumu.
Unataka kumaanisha kuwa sisi tumekuteka wewe kwa bahati mbaya? Mwanamke, sisi tunatafuta pesa, na kwa ajili ya pesa tuko tayari kufanya jambo lolote lile. Wewe si ndio Cecilia? Na ndiyo mtu ambaye unatia kiwingu kwenye mali za tajiri yetu. Lazima uuawe, hakuna namna nyingine.
Jamani, we baba, mbona unaongelea kuuana kama kuoana? Yaani uko kufa umeona kama ndoa, umeona tukio zuri. Jamani, kufa sio kuzuri. We baba, mi sio Cecilia, mi mwenzio naitwa Chaunabe, wala huyo Cecilia simjui. Mtakuwa mmeniteka kimakosa jamani. Niachieni mtoto wa mwenzenu, Dunia hii nzuri, ubwabwa na maharage jamani, japokuwa kuna muda tunakula chunga na mboga za majani, ila uhai mtamu. Msiniue kaka zangu jamani, au mnataka ofa nyingine? Eti naweza nikawapa kitu kingine muhimu ili mniachie jamani.
Ofa gani unataka kutoa? Unataka kunipa kidogo nichangamshe damu au unamaanisha nini? Maana hayo ndiyo mambo yangu na naweza nikakufanyia mpango hata utoroke hapa.
Kaka Mandevu, mbona safi na salama, hakuna shida. Mimi hata mapenzi nitakupa, maana nanyi majambazi mko bize kweli, kuwaua, kuteka, basi mnakuwaga mko romantiki. Mimi leo nitakuhudumia kwa mara ya kwanza, nitahudumia jambazi jamani, ili tu nijiokoe na kifo. Na ukinifanyia mpango nitoroke, nitakupa ofa nyingine baada ya kutoka hapa. Fanya mambo kaka jambazi.
Cecilia binti yangu, nina furaha sana kuona ninatekeleza ahadi zangu kwako kwa vitendo. Mwanangu, wewe ni binti yangu wa pekee ninayekupenda sana na natarajia kukuona ukiwa na maisha mazuri hata kama kesho sintakuwepo. Ninaelewa changamoto kubwa zilizopo kwenye familia yangu. Magomvi ya kila siku kati yako wewe na mama yako ndiyo yalinisukuma mimi kukutafutia wewe nyumba yako binafsi, na hapa hakuna mtu anayepafahamu isipokuwa wewe na mimi. Mwanangu, ninafanya haya kwa sababu yako ili uwe na amani ya kudumu maishani.
Baba, ukweli ni kwamba mimi nakushukuru na sijui hata nianzie wapi kutoa shukrani zangu kwako. Najua baba unanipenda na umefanya mambo mengi kwa vitendo kunidhihirishia hilo. Hata mimi nakupenda pia baba yangu. Ingawaje mama yangu mzazi angelikuwepo, naamini nisingepata tabu hizi. Mungu amlaze mahali pema peponi huko alipo.
Sasa kama hauna hela ya kulipia huduma, mke wako atawezaje kufanyiwa upasuaji? Kumbuka, ni lazima afanyiwe upasuaji kwa haraka, kwani hali yaonekana ni mbaya. Watoto wanaweza kujisaidia tumboni mwake, na hii ikaleta athari ya yeye kuwapoteza watoto, hata kupoteza maisha yake yeye mwenyewe.
Sasa dokta, hapo unanichanganya. Mimi sasa hivi naitolea wapi milioni 1? Hapa yenyewe nimetoka kilabuni kwa mama Mazoea ananidai. Sina hela yake ya kumlipa pombe 3,500. Wewe unaniambia eti mke wangu yuko ICU. Wapi umesema ICU au leba? Alafu unasema inatakiwa milioni 1. Hiyo hela mimi sina. Kama vipi mimi niwaachie serikali? Huyo mtoto ni watoto wa nchi, watalelewa na taifa. Huyo mwanamke atajua yeye. Mimi nitatafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Mtu ana tumbo gani la kuweka watoto watatu mapacha kama sio kutiana hasara na maisha magumu?
Basi sawa, wewe kama una hiyo hela, mimi nina wazo. Unaweza ukaniachia mtoto mmojawapo kati ya watoto wako watatu kama malipo ya kufidia hiyo hela unayodaiwa, lakini pia nitakuongeza na milioni 2 nyingine kwa ajili ya wewe kwenda kuanzia maisha yako. Ila huyu mtoto awe ni mali yangu, na maanisha atakuwa ni mwanangu kuanzia siku hiyo nitakayomlipia. Hautakuwa na haki tena ya kuwa mtoto wako.
Nimesikia vibaya au nimesikia very good well answer before nursing? Yaani milioni 2 unanipa mimi au unamaanishaje? Kama unataka mtoto wewe hata wachukue wote watatu na mama yao. Nipe hiyo milioni 2. Kwanza utakuwa umenisaidia kwelikweli. Hiyo hela mimi nitafanyia mambo yangu ya msingi. Hawa watu hawana faida.
Wananimalizia pesa ya kunitegemea tegemea mimi hapa tangu wawe hapo hospitali. Nimemaliza hela nyingi. Tia milioni 2 wachukue pumbavu hao.
Hapana, mimi wala siwahitaji wote. Shida yangu ni mmoja ya mtoto kati ya wale watoto watatu watakaozaliwa. Watoto wawili utaondoka nao pamoja na mama yao na mkaendelee na maisha. Ila huyu mmoja ndiyo utakayeniachia mimi kwa malipo hayo ya milioni 2 pamoja na hiyo milioni ya deni lako la hapo hospitali. Tafsiri yake ni kwamba nitakuwa nimekulipa milioni 3.
Dokta, hapo kiukweli leo umenichanganya. Au ukitaka kunipa hiyo hela ita na watu na gari ya ambulance, nisije nikazimia ghafla binvu. Alafu hiyo hela nataka kesh, maana sina Tigo Pesa, M-Pesa wala CRDB na NMB. Huko siekagi hela. Nipe cash to cash to finish this business, my friend doctor. You did a good job.